Mapya yamezidi kuibuka kuhusiana na tukio la kutisha ambalo limetokea Mwanza Jumamosi, ambapo mwanamke aitwaye Swalha ameuawa kwa kupigwa risasi na mumewe aitwaye Saidi, na ni tukio ambalo bado ni bichi kabisa. Jana nimekusimulia story ya ilivyokuwa, lakini pia upande wa mama yake mzazi alivyosimulia na baadhi ya vitu ambavyo vilitokea kabla ya tukio hilo. Na leo mdogo wake Swalha, Arafa, amezungumza na waandishi wa habari kule kwao maeneo ya Kirumba jijini Mwanza, ambapo yeye amesimulia vitu vingine vipya kabisa ambavyo vinatupa picha ya kilichokuwa kinaendelea katika mahusiano ya wawili hawa. Na inaonekana kwamba ugomvi yalikuwa ndio maisha yao ya kawaida, na wivu mkubwa kabisa ambao mumewe alikuwa nao dhidi ya mkewe ndio kitu ambacho kilikuwepo kwa muda mrefu. Na huyu Arafa ameshuhudia ugomvi mwingi, ameishi nao hawa kwa kipindi fulani, kwa hiyo anawajua vizuri na amekuwa akiwaamua mara nyingi sana katika kugombana kwao. Sasa miongoni mwa aliyowasimulia hapa ni kwamba siku moja kabla ya birthday ya Swalha, ambayo ni birthday yake ilikuwa ni tarehe 13 mwezi huu wa 5. So tarehe 12 Swalha alimuomba mumewe pesa za kwenda kuosha nywele, za kwenda salon. Baada ya kumaliza kutengeneza nywele zake, akawa amekwenda sehemu ambapo ni hoteli inaitwa Tilapia, maarufu sana kule Mwanza, moja kati ya hoteli kongwe kabisa. So akaenda pale kupiga picha, akakutana na dada mmoja ambaye alimuomba ampige zile picha. Na hizi hapa ndo picha ambazo alizipost Mei 13 pamoja na hii hapa video, ambapo unaona hilo gari nyuma, nadhani ndo gari la mumewe ambalo alikwenda nalo. Sasa mumewe yeye ilikuwa kisiwani Ukerewe, ambapo anafanya shughuli za uvuvi, kuvua samaki, ndio ilikuwa kazi yake. So mumewe akapigiwa simu na mtu ambaye anawafahamu bila shaka, akamwambia, bwana, nimeona gari lako liko maeneo ya Tilapia, vipi, kuna nini? Majungu haya, unaona. Akawa amemtaarifu mumewe. Basi ndio hivyo, maneno yakawa yamezuka pale, akamueleza kuhusiana na kwamba kuna watu wamenieleza wameiona gari maeneo ya Tilapia, ulikuwa unafanya nini? Kitu kama hicho. Na kwa nini hukuniaga? Alikwenda kupiga picha pasipo kumtaarifu. Inaonekana kama jamaa alikuwa anapenda kila kitu ambacho mkeo anakifanya amtaarifu kwamba nafanya hivi, nafanya hivi. Basi kweli akakiri kwamba ni kweli ni kwenda kupiga picha na naomba unisamee mume wangu, sikukutaarifu, niwie radhi. Unaona? Sasa wakaongea usiku yakaisha. Asubuhi Saidi akampigia simu Arafa ambaye ni mdogo wake Swalha, akimwambia kwamba hapokei simu zake. Analalamika kwa shemeji yake kwamba mbona dada yako anampigia simu hapokei. Basi Arafa akampigia simu ama akazungumza na dada yake kumwambia shemeji anasema hivi na hivi, vipi, kunani? Swalha akamwambia, unajua bado amekasirika kuhusiana na ile tukio la jana, nimemuomba radhi na nimekiri kwamba nimemkosea na hakuna baya ambalo nilifanya, na hata huko nilikoenda mbona nilikuwa na mtoto wake, so walikuwa wanaishi na mtoto wa mume wao, wawili hawakuwa wamepata mtoto. Akasema mbona nilikuwa naye, kama vipi nimefanya jambo baya, si amuulize mwanae. Nadhani hayo yakawa yameisha hapo. Lakini sasa aliporudi sasa kutoka Ukerewe, yani haya malumbano yote yalikuwa yanatokea kwa sababu yuko Ukerewe anampigia simu. Ndio maana alikuwa akipiga simu akiona kwamba simu haipokelewi, anampigia simu shemeji yake kumwambia msihi basi apokee simu, kitu kama hicho. Sasa aliporudi kutoka Ukerewe huko kwenye uvuvi wake, hakuwa amemkuta Swalha. Swalha alikuwa amekwenda mjini. Alipofika ndani, mwanaume akaanza kumkaba. Ugomvi ukatokea pale, akaanza kumwambia kwamba unanidharau sana. Mdogo wake akishuhudia hayo yote akimkaba hivyo, unanidharau sana, nasikia maneno mengi mjini na kuvumilia, mimi niko porini natafuta pesa, unanidhalilisha. So kuna maneno ambayo alikuwa anasikia ambayo yanachangia kuwa na wivu zaidi, kwamba hakuwa anamwamini mke wake. Kuna maneno aliyokuwa akiambiwa ambayo sio mazuri, akawa na kitu kwenye moyo, akawa na kinyongo. Mke wake akamsihi yaishe basi, tunaona watu wanashuhudia, mdogo wangu anashuhudia, but tukaongee chumbani. Basi akamsukuma na mdogo mtu akawa anawachanisha pale asigombane, akamvuta kutoka chumbani. Yani ugomvi unaendelea vagi pale nyumbani. Swalha akaenda katika chumba cha watoto, akamfuata, akamsukuma tena, akawa anamzuia, anamsihi kwa sababu watoto wanaona, unajua tena ugomvi kutokea, unatengeneza scene pale. Lakini ndo hivyo Arafa anamsihi shemeji yake, jamani acheni nyewe watu wazima, mkae muongee myasuluhishe, lakini hakumsikia. Akamvuta tena chumbani mke wake. Basi Swalha akasema amechoka kuishi maisha hayo ambayo hayana amani, ni vyema waachane tu kwa sababu ndoa haina amani tena, hakuna furaha.
Saidi kusikia hivyo akawa amemind sana, akaanza kutisha kwamba leo kuna mmoja ataenda chini, kwa maana kumtishia kumuua. So akachukua, nadhani Arafa amesema risasi, lakini nadhani alimaanisha bunduki, akaiweka kiunoni hapa mbele ya wote wanashuhudia. So mdogo mtu akawa anamzuia, akamtoa nje, akamvuta nje, unaona. Lakini Saidi anaendelea kulalamika tu kuhusu maneno anayasikia. Arafa amejitahidi sana kumsihi shemeji yake hayo yaishe, ugomvi mkubwa kabisa pale, hakumsikia. So akachukua funguo akarudi chumbani tena, akamvuta mkewe sebuleni, akamsukuma Swalha akaanguka chini, akaangukia kichwa na kupoteza fahamu, akazimia pale. Sasa mdogo wake akamuuliza, unafanya nini? Mbona sasa unaanza kufanya vitu vya ajabu hivi? Kutokea umemuua tutaanza kuongea kweli, tutaelewana? Basi jamaa akapaniki pale. Sawa, amezimia pale nini, kuna dispensary jirani pale, ndio hivyo akafanya utaratibu, nesi akaja. Nesi kuja anamwekea drip ya maji Swalha. Anamuuliza, unamwekea drip, unajua kilichotokea? Basi unajua nesi naye amekuja kuwa na mambo yake, akamsihi, kwa nini kwanza usiulize kilichotokea nini na nini, unajua eh? Akampima pressure pale ilikuwa chini, na akawa amemsihi asimwekee drip ya maji kwa sababu kilichotokea ni tofauti. Saidi amepaniki pale. Ikafika muda anasema Arafa akarushiana maneno makali kabisa ya matusi pale, yani hakuna tena ile staha wame mind na nini, yani shemeji mtu na Saidi wanabishana pale. Basi akapiga simu kwa wazazi, wakaja na jamaa zao pale, wakamchukua ndugu yao wakampeleka hospitali ambayo wamesema ni Sabato. Sabato pale alikaa masaa 4 bado amezimia, ndo akaja kuamka. Ilikuwa ni saa 7 usiku akazinduka, na walitumia muda mrefu sana kumzindua, mwekea madrip na nini, ndo akapata fahamu ule usiku, na hivyo tena yakaisha, akapona na akaendelea na matibabu polepole. Baada ya hapo walikalishwa na wazazi, wakawasii tena, akajua amekwisha. Unajua wazazi kwamba jamani, vumilieni, ndoa ndo zilivyo, ugomvi unatokeaga, hata sisi tumeishi kwa kuvumiliana, vitu kama hivyo. Basi ndo hivyo, hiyo ilikawa limeishia hapo. Siku moja usiku alikuwa amekaa barazani, nadhani kuna muda Arafa alikuwa anakwenda Buswelu kukaa na shemeji yake na dada yake pale. Saa 6 anajishonea nguo zake, nadhani ni mtu ambaye anajihusisha pia na ushonaji wa nguo. Shemeji yake akawa anamtania pale, unajua nataka kidogo na natoka naenda kwa bi mdogo. Shemeji yake anamwambia, wewe hauwezekani, hapo umefika. Alikuwa na kibahasha kidogo ambacho alisema anakwenda kutupa uchafu. Imagine saa 6 usiku anakwenda kutupa uchafu, sio kawaida. Sasa shemeji yake alipofika kwenye geti akaona kitu cheupe kimetupwa pale, akakishika kisha akakitupa tena. Akawasha tochi kutazama vizuri, kikaonekana ni kitu cha ajabu kimetupwa pale, ambapo kilikuwa kimefungwa sanda, mfano wa sanda maiti ya Kiislamu. Sema waliogopa sana kwa sababu sio kitu cha kawaida. Wakawa wamewapigia simu wazazi wao, wazazi wao wakaja, unajua tena kuwa nini, kuwa calm down na vitu kama hivyo. Siku mbili zilizofuatia, Saidi akasema kwamba kuna watu wamekuwa wakimfuatilia, wanataka kumroga, wanataka kumshusha kiuchumi, afilisike na aachane na mke wake. Mambo ya kishirikina hayo. Basi ndio hivyo, wakaanza kuzunguka kwa waganga huku na kule kutafuta tiba. Waganga wakaja pale wakafanya mazindiko katika ile nyumba, unajua tena kujikinga kwa sababu ya hayo mambo ya kishirikina. Sasa amesimulia pia story ya Shinyanga ambayo nimeisimulia ama ilisimuliwa pia na mama yake, niliyoisimulia pia. Kwa hiyo hapa kuna kipya na the same story. Kaeleza ilivyokuwa alipokwenda Shinyanga, alipopata kazi, mumewe anampigia simu mara kwa mara, dada yuko na kazi anashindwa kuongea na simu. Hiyo nimesimulia katika video iliyopita. Sasa fast forward, kile ambacho Arafa amesimulia ni kwamba kuna siku baba yake alimpigia simu akimweleza kuwa ama mshemeji yake alimpigia simu baba yake akimweleza kwamba alipokuwa kazini, alipokuwa nje anaswaki, kuna njiwa amempiga kwenye shavu. Nadhani njiwa ilitokea ambaye ni wa kimauzauza, akampiga kwenye shavu, akadai kwamba kuanzia hapo kifua kiwa kinawaka moto, kinauma, mwili mzima unamuuma. Basi wakamsihi arudi nyumbani ili aweze kwenda hospitali, na hivyo sasa juzi ndo akawa amekuja. So akasema siku hiyo sasa Jumamosi waliitwa na baba yake, waliitwa na baba yao nyumbani, yeye Arafa pamoja na Swalha nyumbani kwao. Na hii mama amesimulia ile jioni wanataniana kwamba we Simba umefungwa na nini, sababu ndio ilikuwa ile siku ya Simba na Yanga ambayo ilichezwa CCM Kirumba Mwanza. So wakawa wanataniana pale, na Swalha ni mshabiki wa mpira, alikuwa amenunua jezi fulani, wanataniana na mama yake pale.
Sasa ile jioni sasa imefika, ndo vile alivyosimulia mama yake kwamba mumewe alikuwa anapiga simu mara nyingi sana, na mama yake katika ile simulizi alisema kwamba simu ya Swalha ilikuwa haina chaji. Kwa hiyo alikuwa anapiga simu kwa baba na kwa mama kwa muda kabisa. Kuna muda mama akapigiwa simu kama kamind, hawa watu vipi, siwarudi? Basi ndio hivyo kweli, dada yake akaondoka hiyo jioni. Kwa hiyo akaondoka, ilikuwa waondoke wote, ilikuwa Swalha aondoke na Arafa, lakini Arafa akasema mimi siwezi kwenda kule kwenye hiyo nyumba kwa sababu hakuna amani, mnagombana kila siku. Kama vile Mungu alimsaidia, kwa sababu anasema you never know, pengine yangekuwa makubwa zaidi ya hayo, kwa sababu asingekubali kuona dada yake anaonewa, pengine angeingilia na hata angeweza kuuawa pia kwa risasi na Saidi. Mdogo wake sasa amehojiwa pia, anaitwa Suhela, mdogo wa tatu wa Swalha, yeye ambaye ndo alikuwepo tukio limetokea. Anasema ilikuwa ni saa 2 kasoro usiku, alikuwa jikoni akipika, akasikia milio ya risasi. Akasimama karibu na mlango wa chumba akawa anaita dada, dada. Kimya. Karudi tena jikoni, akasikia tena risasi, akarudi tena kuita, lakini hawakujibu. Risasi ya kwanza anasema ilipopiga akasikia kelele za dada yake, lakini risasi zingine kama 4 ambazo alizisikia pale zilikuwa zenyewe tu. Sasa akaamua kwenda katika chumba, mle ndani ndipo alipokuta maganda ya risasi 7, zingine zilipita kwenye ukuta. Anasema alipoenda alisikia mlango unafunguliwa ambapo shemeji yake alitoka. Nadhani ndio muda ambao Saidi akatoroka akaondoka ambako mpaka sasa hajulikani alipo. Suhela amekwenda kwenye chumba cha dada yake, ndio hivyo akamkuta dada yuko amelala, damu nyingi sana zinamtoka. Kaenda kuomba msaada kwa majirani. Majirani wenyewe walikuwa wamesita kwa sababu katika ule ugomvi uliopita jamaa aliwapiga biti, aliwapigwa mkwara kwamba nyinyi msio mnaingilia ugomvi wetu, nyinyi ndio mnataka ndoa ivunjike. Kwa hiyo wakawa wanaogopa kwamba hatuwezi kwenda, huyu mtu anaweza akatudhuru pia, sababu katuonya, ni kama ana mind sisi kuingilia maugomvi yao. So dada pale akawa na haha Suhela kutafuta usafiri ili arudi kumchukua dada yake ampeleke hospitali. Akapata bodaboda wawili ambao walikuja, lakini wakahofia kwa hali waliomkuta, sema ni vyema wakapiga simu polisi. Polisi wakaitwa kweli, ndo wakaja, ndo wakamchukua wakampeleka Bugando kule ambako ndo story ile pia mama akaisimulia pia kwamba ilitokea ndo saa 6 usiku akawa amekata roho, lakini walikuwa wanamficha. Kwa hiyo hii ndio ambayo imesimuliwa na wadogo zake wawili, na Swalha, Arafa ambaye ni mkubwa kidogo, pamoja na Suhela ambaye alikuwa anaishi nao. They are very strong. Nimewasifia jinsi ambavyo walikuwa wanaongea, hasasa Arafa, she's very strong. Hii ni familia ambayo imejaliwa kwa kweli kuwa na watoto warembo kabisa. Swalha ambavyo picha zake unaziona alikuwa ni msichana mzuri, mdogo wake Arafa mrembo pia, na hata Suhela pia ni mrembo. And they are strong pia. Mwishoni pia mdogo wake Suhela alikuwa very emotional, lakini akajitahidi kuongea, ila Arafa yuko very strong, kaongea pasipo kulia na amejitahidi sana kuelezea story ilivyokuwa. Lakini sasa kile ambacho nimekigundua ni kwamba hii ndoa ilikuwa iko destined kuwa na mwisho kama huu, kwa sababu dalili zote zimetokea tayari. Jamaa alikuwa ashaonya kwamba kuna siku moja ataenda chini, kwa maana atamuua. Kiukweli jamaa alikuwa ni very protective na mkewe, alikuwa hajiamini, ahisi kwamba mkewe alikuwa na labda anamsaliti na watu wengine. Ndio maana alikuwa ugomvi wao mwingi ni kuhusiana na simu, uko wapi, nini, masuala yale ya wivu. Kwa hiyo story bado ni mbichi kabisa. Nadhani sasa wanasubiria ripoti ya polisi watakaokamilisha, mazishi ndio yatafanyika. Mama alisema Jumatatu mazishi yatafanyika, lakini ninavyoona pengine anaweza kafanyika Jumanne kama yule rafiki niliyezungumza naye alivyokuwa ameanticipate kwamba mazishi yanaweza kawa Jumanne. Lakini story bado ni mbichi, mengi sana yataibuka, na ni story ambayo inatisha kiukweli. Bado Saidi hajulikani alipo, bila shaka akipatikana hii ni story kubwa itafahamika.